Klabu ya wanawake ya Young Princess iliyoshiriki ligi kuu ya wanawake imeweka bayana kutoa ubingwa wa nchi katika msimu wa ligi hiyo wa 2024 kwa 25 kwa kuwa ligi hiyo ndiyo kwanza ni mbichi, na licha ya kuingia kwenye mzunguko wa tano huku ikishika nafasi ya tano mara baada ya kuibanjua Fountain Gate Princess kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapa mjini Babati. Jeuri hiyo ya kufunga mkwiji na kuamua kujikaza kisabuni pasi shaka inaelezwa na kocha msaidizi Fred Mbuna mara baada ya mwamuzi Tatu Malogo kupuliza kipenga cha kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huo uliowafanya wanayanga hao kushinda mabao 2-1, huku goli la pili likipatikana kwa njia ya tuta na kumshinda mlinda mlango wa Fountain Gate kwenye uwanja huu wa Kwaraa.
Hii ni ligi, sio mtoano, hii ni ligi. Hawa Fountain Gate wenyewe leo wamepoteza, lakini wako kwenye participation kwamba wapo wanapambana ili wachukue ubingwa. Hakuna timu ambayo haiwezi kuchukua ubingwa. Hii ni ligi, mpaka mwisho tutajua nani bingwa, nani wa mwisho au nani wa pili, nani wa tatu. Sababu ndio kwanza mechi ya tano, mechi ya tatu. Huwezi kusema kwamba huwezi kuwa bingwa. Kila mmoja ana focus kwenda kuwa bingwa.
Kwa hiyo na focus mpaka sasa kuwa bingwa.
Tuna focus ni timu zote, na ndio maana nimekwambia hata Fountain Gate leo wamepoteza mchezo, mwalimu atakaa atatafakari ni nini cha kufanya. Yeye lengo lake ni ubingwa, sio lengo lake ni kushika nafasi ya mwisho au ya tatu au ya nne. Kila timu inakuwa na lengo ya ubingwa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki?
Mashabiki wa timu ya Yanga?
Ni mshikamano. Yanga ni timu ambayo wanasema daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi lengo letu inatakiwa litimie. Kwa hiyo kwa sababu litimie, tunashikana na tunawapongeza pia washabiki na wanachama wa Manyara kwa kutusupport.
Kwanza tumepoteza mchezo kwa sababu za kimchezo wenyewe, kwa sababu siku zote mpira wa miguu ni kushambulia na kuzuia, na unapofanya makosa katika maeneo hayo utaadhibiwa. Sisi kama ambavyo umeona mchezo wetu kipindi cha kwanza tumeweza kutengeneza nafasi tu nyingi nzuri, lakini ukweli ni kwamba wachezaji wetu hawakuwa na umakini mkubwa, lakini pia defenders hawakuwa well organized, walikuwa wakati mwingine wanaenda ukaba wawili kwa pamoja, lakini pia sometimes unaona wanafanya kuangalia mpira badala ya kuingia kwenye eneo la kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ikawa ni matatizo, lakini yote kwa yote mpira wa miguu kawaida yake ni hivyo, ukifanya makosa unaadhibiwa. Kazi yetu sisi ni kufanya marekebisho ili timu iweze kufanya vizuri zaidi, na sio kweli kwamba tunaweza kuwa tumekata tamaa vipi. Huu ni mchezo wa tano, na sisi tulianzia kupoteza michezo miwili mfululizo na tukaja tukashinda michezo miwili mfululizo. Kwa hivyo tunaweza tukafanya mpango kazi mzuri na tukashinda tena michezo mingi tu inayokuja na bado tukawa katika nafasi nzuri.
Wakati Fred Mbuna akijipa faraja ya Yanga Princess kutoa ubingwa, upande wa pili wa kocha Mirambo Kamili kutoka Fountain Gate Princess hapa anafafanua kilichomkuta kwenye uwanja wa nyumbani Fountain Gate mjini Babati baada ya kufungwa magoli 2-1 huku wao wakiondoka na goli moja pasipo pointi yoyote.
Hiyo mimi sijaiona sana kwa sababu utawaona wao wamekuwa wazuri katika mipira ya kupiga mbele na kuchangamkia, kwa maana ya mobility, yani namna gani wanatumia nafasi lakini muda fulani sisi tulikuwa tunaumiliki mpira na tunaweza kufanya kitu. Utaona tumekuwa pungufu, lakini wao wamejiangusha zaidi ya mara saba na mpaka wamefanya matukio ambayo wangepaswa kupewa adhabu kama ingeweza kuonekana vizuri. Sasa ukubwa wa jina lao haujatutisha sisi, na ndio maana tumeweza kuwa manage na wao wakabidi wapoteze muda. Ukweli ni kwamba tu makosa ya kimchezo ndio yametuadhiri.
Hata hivyo, kocha Milambo akisononeka kwa matokeo hayo licha ya kuwapa somo wachezaji wake kabla ya mchezo huo, Fred Mbuna yeye anaeleza siri ya kupata pointi tatu na hatimaye kuchumpa hadi kufikia nafasi ya tano
Na wachezaji, na ndio maana mwanzo nimekwambia sisi kama technical tuliwapa mechi wachezaji, kwamba wao ndio wanaweza kuamua. Sisi tumewafundisha, wao wanaweza kufanya maamuzi na leo wamepata matokeo.
Na moja kwa moja mnashika nafasi ya tano sasa baada ya mchezo huu wa leo. Na nini sababu ilizochangia kwamba katika msimu huu kama mnaonekana mnasuasua?
Sababu zipo, hatuwezi kukuza silaha kwa adui. Sababu zipo na tumeanza kurekebisha na tumeanza kupata matunda.
Miongoni mwa sababu hizo ni?
Siwezi kukuambia kwenye kamera. Sababu ipo, sisi kama walimu tumekaa chini na ndio maana tumeanza kufanikiwa kupata matokeo.